Suratul Anbiya imeteremka Makka. Hii ni sura iliyoteremka Makka baada ya surati Ibrahim. Aya zake ni 112. Inabainisha kukaribia kiyama na hali washirikina wameghafilika nacho. Nao walidai kuwa mtume hatukuwa binadamu, na pengine wakisema kuwa hii Qur'an ni uchawi, na pengine kuwa ni mashairi, na pengine ni ndoto za ovyo ovyo. Na maonyo yapo mbele yao. Na mitume wote hawakuwa ila ni wanadamu tu kama Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na waliowatangulia kabla yao walisema uongo kama walivyosema uongo Makureshi. Mwenyezi Mungu aliwajalia ajali yao, kwani yeye ni mweza wa kuteketeza na kubakisha, na ni vyake yeye vyote viliomo katika mbingu na ardhi. Na malaika kila walipo wanamtakasa kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu, wala hawasiti. Na hakika kwenda sawa mbingu na ardhi ni dalili kuwa muumba wake ni mmoja, kwani lau kuwa wangalishirikiana waumbaji mambo yangelifisidika. Na mitume wote wamekuja na amri ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake, wala hana mwana, wala asiseme yeyote kuwa yeye ni Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu. Wasemao hivyo, malipo yao ni Jahannam. Na Subhanahu kabainisha utukufu wa viumbe vyake na ajabu za uumbaji wake wa mbingu na ardhi, na akabainisha hali ya washirikina na makafiri. Naye Subhanahu wa Ta'ala amenabihisha vipi Mwenyezi Mungu mtukufu anavyowahifadhi watu, na akaashiria Subhanahu nini malipo ya makafiri siku ya kiyama, na akataja hadithi ya Musa na Harun pamoja na Firauni, na hadithi ya Ibrahim pamoja na kaumu yake, na alivyomneemesha kwa dhuria wema. Na Subhanahu wa Ta'ala ametaja hadithi ya Lut na kaumu yake na walivyoangamizwa, na hadithi ya Nuh alayhi salam na ukafiri wa kaumu yake na walivyoteketezwa isipokuwa walioamini. Kisha Subhanahu wa Ta'ala akaashiria hadithi za Sulaiman na Daud na Ayub na Ismail na Idris na Dhulkifli na Dhunnun na Maryam, na akataja habari za Juj na Majuj. Naye Subhanahu amebainisha vitendo vyema na matunda yake na malipo watayolipwa wenye kumcha Mungu na wakatenda mema, na hali yao siku ya kiyama, na rehma ya Mwenyezi Mungu katika ujumbe wa Muhammad, na maonyo ya Mwenyezi Mungu kwa washirikina, na kwamba hakika amri yote ni yake yeye anavyohukumu, na yeye ndiye mbora wa mahakimu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Imewakaribia watu hisabu yao, nao wamo katika mghafala wanapuuza.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Hayawafikii mawaidha mapya kutoka kwa Mola wao mlezi, ila huyasikiliza na huku wanafanya mchezo.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Zimeghafilika nyoyo zao, na wale waliodhulumu hunongonezana kwa siri. Ni nani ati huyu isipokuwa ni binadamu tu kama nyinyi? Mnauendea uchawi hali nanyi mnauona?
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Alisema, Mola wangu mlezi anayajua yasemwayo mbinguni na katika ardhi, na yeye ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Lakini wao walisema, hizo ni ndoto za ovyo ovyo, bali amezizua tu, bali huyo ni mtunga mashairi.
Basi atuletee miujiza kama walivyotumwa wale wa mwanzo.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Hawakuamini kabla yao watu wa mji tuliouangamiza. Basi je, wataamini hawa?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na kabla yako hatukuwatuma ila watu wanaume tuliowapa wahi. Basi waulizeni wenye elimu ikiwa nyinyi hamjui.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Wala hatukuwafanya miili isiyokula chakula, wala hawakuwa wenye kuishi milele.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Kisha tukawatimizia miadi na tukawaokoa wao na waliowataka, na tukawateketeza waliopita mipaka.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Na hakika tumekuteremshieni kitabu ambacho ndani yake yamo makumbusho yenu. Je, hamzingatii?
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Na mingapi katika miji iliyokuwa ikidhulumu tumeiteketeza na tukawasimamisha baada yao watu wengine.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Basi walipoihisi adhabu yetu mara wakaanza kukimbia.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Msikimbie na rejeeni kwenye zile zile starehe zenu na maskani zenu mpate kusailiwa.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Wakasema, ole wetu, hakika sisi tulikuwa madhalim.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Hakikuacha hicho kuwa kilio chao mpaka tukawafanya kama waliofyekwa, wamezimika.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao kwa mchezo.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Kama tungelitaka kufanya mchezo tungejifanyia sisi wenyewe, lao kwamba tungelikuwa ni wafanyao mchezo.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Bali tunaitupa kweli juu ya uongo ikauvunja na mara ukatoweka. Na ole wenu kwa mnayoyazua.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Na ni vyake yeye tu Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na katika ardhi. Na walioko kwake hawafanyi kiburi wakaacha kumwabudu wala hawachoki.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Wanamtakasa usiku na mchana wala hawanyong'onyei.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Au wamepata miungu katika ardhi inayofufua?
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Lao wangelikuwamo humo miungu wengine isipokuwa Mwenyezi Mungu, basi bila shaka hizo mbingu na ardhi zingelifisidika. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, Bwana wa arshi na hayo wanayoyazua.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Yeye hahojiwi kwa yatendayo na wao ndio wanaohojiwa kwa wayatendayo.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Au wanawaabudu miungu mingine badala yake? Sema, leteni ushahidi wenu. Haya ni ukumbusho wa hawa walio nami na ukumbusho wa walio kabla yangu. Lakini wengi wao hawaijui kweli na kwa hivyo wanapuuza.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote ila tulimfunulia ya kwamba hapana Mungu isipokuwa mimi. Basi niabuduni mimi tu.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Na wanasema Ar-Rahman mwingi wa rehma ana mwana. Subhanahu, ametakasika na hayo. Bali hao ni watumwa waliotukuzwa.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Hawamtangulii kwa neno, nao wanafanya amri zake.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Anayajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Wala hawamwombei yoyote ila yule anayemridhia yeye. Nao kwa ajili ya kumwogopa wananyenyekea.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Na yeyote kati yao atakayesema mimi ni Mungu badala yake, basi huyo tutamlipa malipo yake Jahannam. Hivyo ndivyo tuwalipavyo wenye kudhulumu.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Je, hao waliokufuru hawakuona kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana, kisha sisi tukazibandua na tukajalia kwa maji kila kilicho hai? Basi je, hawaamini?
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Na tukaweka katika ardhi milima iliyodhibiti ili isiwayumbishe, na tukaweka humo njia pana ili wapate kuongoka.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Na tukaifanya mbingu kuwa dari iliyohifadhiwa, lakini wanazipuuza ishara zake.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Na yeye ndiye aliyeumba usiku na mchana na jua na mwezi, vyote katika anga vinaogelea.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Nasi hatukumjalia mwanadamu yeyote kabla yako kuwa na maisha milele. Basi je, Ukifa wewe, wao wataishi milele.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Kila nafsi itaonja mauti, na tunakujaribuni kwa mtihani wa shari na kheri, na kwetu sisi mtarejeshwa.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Na wakikuona waliokufuru hawakufanyi wewe ila ni kitu cha maskhara tu. Je, ndiye huyu anayetaja miungu yenu, na hali wao wanakataa kumkumbuka Rahman mwingi wa rehma?
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Mwanadamu ameumbwa na haraka. Nitakuonyesheni ishara zangu, basi msinihimize.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na wanasema, ahadi hii itatokea lini ikiwa nyinyi mnasema kweli?
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Lao wangelijua wale waliokufuru wakati ambao hawatauzuia moto kwenye nyuso zao wala migongo yao, na wala hawatanusuriwa.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Bali utawafikia kwa ghafla na utawashtua, na wala hawataweza kurudisha, wala hawatapewa muhula.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Na mitume walio kabla yako walikwisha dhihakiwa. Kwa hivyo wale waliowafanyia maskara yaliwafika yale waliokuwa wakiyafanyia dhihaka.
قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Sema, nani anayekulindeni usiku na mchana na Ar-Rahman mwingi wa rehma? Bali wao wanapuuza kumkumbuka Mola wao mlezi.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Au wao wanao miungu wataweza kuwakinga nasi? Hao hawawezi kujinusuru nafsi zao wala hawatalindwa nasi.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Bali tuliwastarehesha hawa na baba zao mpaka umri ukawa mrefu kwao. Je, hawaoni ya kwamba sisi tunaifikia ardhi tukiipunguza ncha zake? Basi je, hao ni wenye kushinda?
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Sema, mimi nakuonyeni kwa wahi, na viziwi hawasikii wito wanapoonywa.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Na wanapoguswa na mpulizo mmoja wa adhabu itokayo kwa Mola wako mlezi, bila shaka wao husema, ole wetu, hakika tulikuwa wenye kudhulumu.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Nasi tutaweka mizani za uadilifu kwa siku ya kiyama. Basi nafsi haitadhulumiwa kitu chochote, hata ikiwa ni uzito wa chembe ya khardali tutaileta. Nasi tunatosha kuwa washika hisabu.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Na kwa yakini tuliwapa Musa na Harun kipambanuzi na mwangaza na makumbusho kwa wachamgu,
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
ambao wanamhofu Mola wao mlezi faraghani na wanaiogopa saa ya kiyama.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Na haya ni makumbusho yaliyobarikiwa tuliyoyateremsha. Basi je, mnayakataa?
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Na hakika tulikwisha mpa Ibrahim uongofu wake zamani na tulikuwa tunamjua.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Alipomwambia baba yake na watu wake, ni nini haya masanamu mnayoyashughulikia kuyaabudu?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Wakasema, tumewakuta baba zetu wakiabudu.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Akasema, bila shaka nyinyi na baba zenu mmekuwa katika upotofu ulio dhahiri.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Wakasema, je, umetujia kwa maneno ya kweli au wewe ni katika wachezao tu?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Akasema, bali Mola wenu mlezi ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi, ambaye ndiye aliyeziumba, na mimi ni katika wenye kuyashuhudia hayo.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Na wallahi, nitayafanyia vitimbi masanamu yenu haya baada ya mkisha geuka kwenda zenu.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Basi akayavunja vipande vipande ila kubwa lao, ili wao walirudie.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Wakasema, nani aliifanyia haya miungu yetu? Hakika huyu ni katika waliodhulumu.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Wakasema, tumemsikia kijana mmoja akiwataja, anaitwa Ibrahim.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Wakasema, mleteni mbele ya macho ya watu wapate kumshuhudia.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Wakasema, je, wewe umeifanyia haya miungu yetu ewe Ibrahim?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Akasema, bali amefanya hayo huyu mkubwa wao. Basi waulizeni ikiwa wanaweza kutamka.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Basi wakajirudi nafsi zao. Wakasema, hakika nyinyi mlikuwa madhalim.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Kisha wakarejea kwenye ule ule upotovu wao wakasema, wewe unajua kwamba hawa hawasemi.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Akasema, basi nyinyi mnawaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wasiokufaini kitu wala kukudhuruni.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Aibu yenu nyinyi na hivyo mnavyoviabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Basi nyinyi hamtii akilini?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Wakasema, mchomeni moto na muinusuru miungu yenu ikiwa nyinyi ni watendao jambo.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Sisi tukasema, ewe moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wao walimkusudia maovu, lakini sisi tukawafanya wao ndio waliohasiri.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Na tukamwokoa yeye na Luti, tukawapeleka kwenye nchi tuliyoibariki kwa ajili ya walimwengu wote.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Naye tukampa Ishaq na Yaakub huwa ni ziada, na wote tukawajalia wawe watu wema.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Na tukawafanya maimamu wakiongoa watu kwa amri yetu. Na tukawafunulia watende kheri na washike sala na watoe zaka, na walikuwa wanatuabudu sisi tu.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Na Luti tukampa hukumu na elimu na tukamwokoa na ule mji uliokuwa ukifanya maovu. Hakika hao walikuwa watu wabaya wachafu.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Na tukamuingiza katika rehema yetu, hakika yeye ni miongoni mwa watenda mema.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Na Nuhu alipoita zamani, nasi tukamuitikia, na tukamwokoa yeye na watu wake kutokana na shida kubwa.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Na tukamnusuru na watu waliozikanusha ishara zetu. Hakika hao walikuwa watu wabaya. Basi tukawazamisha wote.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Na Daud na Suleiman walipokata hukumu katika kadhia ya konde, walipolisha humo mbuzi wa watu usiku. Na sisi tulikuwa wenye kushuhudia hukumu yao hiyo.
ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Tukamfahamisha Suleiman, na kila mmoja wao tulimpa hukumu na elimu. Na tuliifanya milima na ndege kuwa pamoja na Daud imnyenyekee na imtakase Mwenyezi Mungu. Na sisi ndiyo tuliofanya hayo.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Na tukamfundisha kuunda mavazi ya vita kwa ajili yenu ili ya kuhifadhini katika kupigana kwenu. Je, takuwa wenye kushukuru?
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Na tukamsahilishia Suleiman upepo wa kimbunga wendao kwa amri yake kwenye ardhi tuliyoibarikia. Na sisi ndiyo tunaojua kila kitu.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Na pia mashaitani wanaompigia mbizi na kufanya kazi nyinginezo. Na sisi tulikuwa walinzi wao.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Na Ayubu alipomwita Mola wake mlezi akasema, mimi yamenipata madhara, na wewe ndiye unayerehemu kuliko wote wanaorehemu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Basi tukamuitikia na tukamuondolea madhara aliyokuwa nayo, na tukampa watu wake na mfano wao pamoja nao kuwa ni rehma inayotoka kwetu na ukumbusho kwa wafanyao ibada.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Na Ismail na Idris na Dhulkifli wote walikuwa miongoni mwa wanaosubiri.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Na tukawaingiza katika rehma yetu, hakika wao walikuwa katika watu wema.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Na Dhunnun alipoondoka hali ameghadhibika na akadhani ya kwamba hatutakuwa na uwezo juu yake. Basi aliita katika giza, hapana Mungu isipokuwa wewe subhanaka uliyetakasika. Hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Basi tukamuitikia Na tukamwokoa kutokana na dhiki. Na hivyo ndivyo tunavyookoa waumini.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Na Zakaria alipomwita Mola wake mlezi, Mola wangu mlezi, usiniache peke yangu, na wewe ndiye mbora wa wanaorithi.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Basi tukamuitikia na tukampa Yahya na tukamponyeshea mkewe. Hakika wao walikuwa wepesi wa kutenda mema na wakituomba kwa shauku na hofu, nao walikuwa wakitunyenyekea.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Na mwanamke aliyelinda uke wake, na tukampulizia katika roho yetu, na tukamfanya yeye na mwanawe kuwa ni ishara kwa walimwengu.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Kwa hakika huu umma wenu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu mlezi. Kwa hivyo niabuduni mimi.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Nao wakalikata jambo lao hili mapande mapande baina yao, wote watarudi kwetu.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Na atendaye mema naye ni muumini, basi haitakataliwa juhudi yake, na hakika sisi tunamwandikia.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Na haiwi kwa wanamji tuliouangamiza ya kwamba hawatarejea.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Mpaka watapofunguliwa Juju na Majuju wakawa wanateremka kutoka kila mlima.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Na miadi ya haki ikakaribia. Hapo ndipo yatakapokodoka macho ya waliokufuru. Ole wetu, bila shaka tulikuwa tumeghafilika na haya, bali tulikuwa wenye kudhulumu.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Hakika nyinyi na hao mnaoabudu badala ya Mwenyezi Mungu ni kuni za Jahannam. Huko mtaingia tu.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Lau kuwa hawa ni miungu wasingeliingia, na wote watadumu humo.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Lao wao humo ni kupiga mayowe na wala hawatasikia.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Ama wale ambao wema wetu umewatangulia, hao watatenganishwa na hayo.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Hawatausikia mvumo wake na wao watadumu katika yale zinayoyatamani nafsi zao.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Hicho kitisho kikubwa akitwahuzunisha na malaika watawapokea. Hii ndiyo siku yenu mliokuwa mkiahidiwa.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Siku tutakapozikunja mbingu kama mkunjo wa karatasi za vitabu, kama tulivyoanza umbo la mwanzo tutalirudisha tena. Ni ahadi iliyo juu yetu. Hakika sisi ni watendao.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Na hakika tulikwisha andika katika Zaburi baada ya kumbukumbu ya kwamba nchi watairithi waja wangu waliowema.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Hakika katika haya yapo mawaidha kwa watu wafanyao ibada.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Nasi hatukukutuma ila uwe ni rehma kwa walimwengu wote.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Sema, hakika imefunuliwa kwangu ya kwamba hakika Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Je, mmesilimu?
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Na kama wakigeuka, basi sema, nimekutangazieni sawa sawa, wala sijui yako karibu au mbali hayo mlioahidiwa.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Hakika yeye anajua kauli ya dhahiri na anajua miafichayo.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Wala sijui pengine huu ni mtihani tu kwenu na starehe mpaka muda kidogo.
قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Sema, Mola wangu mlezi, hukumu kwa haki. Na Mola wetu mlezi ni mwingi wa rehma, aombwaye msaada juu ya mnayoyazua.